Imesema imependeleza ama imeendeleza uchunguzi huru kuhusu matamshi yanayohusishwa na viongozi kadhaa wa kisiasa wakiwemo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, waziri wa afya Aden Duale na waziri wa huduma za umma Geoffrey Ruku.
Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imeeleza kuwa inaendeleza uchunguzi huru kuhusu matamshi ya viongozi kadhaa wakiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, waziri wa afya Aden Duale, waziri wa huduma za umma Geoffrey Ruku, gavana wa Busia Paul Otuoma, naibu gavana wa Mandera Ali Maalim, mbunge wa Sirisia John Waluke, Wanjiku Muhia, David Gikaria, Tipape Naini Musa na Dennis Addison Ouma.
No individual, regardless of office or standing, is beyond the reach of the law where credible allegations of hate speech or ethnic incitement arise.
NCIC imesema uchunguzi huu ni sehemu ya wajibu wake wa kukuza umoja wa taifa na kukabili matamshi yanayoweza kuhatarisha amani na uwiano. Uchunguzi wa NCIC unalenga kubaini ikiwa kauli za viongozi zimevuka mipaka ya kisheria au kikatiba kuhusu uchochezi na matamshi ya chuki.
Every person carries their own cross. For the record, we remind all Kenyans from all walks of life that crime is committed individually and is a personal responsibility. No community, no region, or group should be held collectively responsible or accountable for the alleged conduct of an individual.
Uchunguzi huu unafanyika wakati ambapo matamshi ya kisiasa yamekuwa yakichacha na viongozi wakilaumiwa kwa kutumia kauli zinazoweza kuchochea mgawanyiko kwa misingi ya kikabila, kikanda au kisiasa.
Tunaambia wanasiasa wafanye siasa yao, wapige siasa yao kulingana na ile utaratibu ambao umetolewa.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ametetea matamshi yake hivi majuzi ya kuua nyoka na mayai, akisema hayakuwa ya chuki na amehimiza tume ya NCIC kutoyataja kama matamshi ya chuki, akisisitiza kuwa ujumbe wake ulielekezwa tu kisiasa.
We speak in figurative language. Sisi tunasema kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua nyoka pamoja na mayai ni kufukuza wale wote wanatembea na Ruto kupitia kura, kwa sababu sisi we speak in proverbs, we speak in symbolism and figurative language for effective communication.
NCIC imesema itaendelea kufuatilia matamshi ya kisiasa, ikisisitiza kuwa itafuatilia kila kesi bila upendeleo.
Naam.